Siku ya leo kila mtu kwenye akili yake ajue kwamba haya ni maisha ya watu, lakini sio maisha ya watu tu, lakini hii ni hatima ya jumuiya yetu ya UWT wilaya ya Musoma mjini. Ndugu zangu, tukiwa hapa, ni rai yangu kwenu kufuata utaratibu. Najua kuna watu humu wamekuja na akili zao. Ukienda jeshini, kwa watu ambao wameshapitia jeshini, ukifika getini unaambiwa umesoma, hujasoma. Ukiingia humu ndani ni ndio afande, sio? Kwa hiyo leo ukiingia humu ndani, maelekezo yoyote ni ya msimamizi mkuu wa uchaguzi huu. Kama una maelekezo mengine ambayo ni tofauti, ninakuomba sana tusiyatumie kwa sasa, tusubiri uchaguzi uishe. Lakini pia kwa wakati ambao nitakuwa hapa na wasimamizi watakuwa hapa, tunatamani sana haki itendeke. Lakini pia kura yako ujue itafanya maamuzi ya jumuiya yetu kwa miaka 5. Kwa viongozi tunaokwenda kuwachagua leo wawe kwa ajili ya maslahi mapana ya jumuiya yetu na Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine, ballot paper, karatasi za kupigia kura. Karatasi zote zitakazotumika hapa itakuwa inatoka kwa msimamizi na itakuwa na mihuri isiyopungua mitatu. Kwa hiyo kama kuna ballot paper yoyote ambayo unayo isitumike hapa. Ndugu zangu, wakati nimesimama hapa nikiwa mjumbe mwenzenu na wewe ukiwa ni mjumbe mwenzangu, tufuate utaratibu kabla hatujabadilika kuwa askari pia. Kwa hiyo ninawaomba na naamini wanawake wa mkutano huu, kwa jinsi mlivyopendeza, maamuzi yenu pia yatapendeza kwa ajili ya jumuiya yetu. CCM oye! CCM oye! Mimi nawapenda sana na naamini zamana mlizopewa na wanawake mko 800 ndani ya mkutano huu, lakini sisi inaweza isiwe hata 10% ya wanawake ambao wako nje ya mkutano huu. Kwa hiyo mjue kwamba mnafanya maamuzi kwa niaba ya wanawake wengi katika vijiji vyenu, katika kata zenu, katika mitaa yenu. Kwa hiyo usifanye maamuzi kwa ushabiki, usifanye maamuzi kwa ajili ya makundi ulionayo. Mjue kabisa ni maisha ya wanawake wenzenu walioko kule nje. Nyie ni kina mama mnasomesha, mnajua tuna changamoto nyingi kama wanawake, tukachague watu wanaoweza kutuvusha na sio watu kwa ajili ya makundi yetu. CCM oyee! Kama una maaba sana na mtu, maaba yanaweza yakafanyika siku nyingine na wakati mwingine, lakini sio kwenye hatima za maisha ya watu. Na niwakumbushe tu swala moja, kuwa kiongozi ni mipango ya Mungu. Hakuna namna unaweza ukazuia riziki ya mtu kwa viganja vya mikono. Kama Mungu amepanga mtu awe kiongozi, atakuwa tu. Kwa hiyo ninawasihi tukasikilize nafsi zetu, lakini pia tukasikilize maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya wanawake kwa mkoa huu na wilaya hii ya Musoma mjini. CCM oyee!